Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la 6 la kipindi cha Pasaka mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 22 hadi ya 34, na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Yohane. Na sasa karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 11. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atawakisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wakolosai anatualika kuyatafuta yaliyo juu, Kristo aliko, siyo yaliyo katika nchi. Haya yanapatikana waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 2. Ndio maana Paulo na Sila waliweza kupata kibali machoni pa Bwana walipomwomba wakiwa gerezani na kufunguliwa milango ya gereza kwa uweza mkuu wa kimungu na hata kuwa huru, kwani walimwamini Mungu na hivyo wakamtafuta yeye aliye juu na si kutafuta ukuu wa hapa duniani. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 26. Mwinjili Yohana anaanza kwa kutuonyesha namna Yesu anavyotukumbusha juu ya ahadi ambayo alishaitoa juu ya ujio wa Roho Mtakatifu, kuwa atakuja na kuwa mfariji na msaidizi wetu, kwa kutukumbusha yale yote ambayo Kristo ametufundisha na kutuelekeza. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya ya 2 na Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 14 aya ya 16. Zaidi ni Roho Mtakatifu huyo huyo ambaye atakuwa ushuhuda wetu katika kumshuhudia Kristo kuwa ni Masia na kuwa kweli Yesu ni mzabibu wa kweli ambao tukiunganika naye tutaweza kuzaa matunda mengi zaidi. Wanafunzi wa Yesu wanaingiwa na hofu, huzuni na wasiwasi mioyoni mwao juu ya kuondoka kwa Yesu katika maisha yao, kwani walikuwa wamemzoea na sasa wanashangaa anaposema hana budi kwenda zake. Kristo kwao alikuwa ni furaha na kila kitu. Aidha, hii ilitokana na mafundisho yake na maongozi yake kwao. Rejea Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 6. Yesu analitambua hilo Ndio maana anawaambia hana budi kwenda zake ili zawadi aliyowaahidia itimizwe. Zaidi anawaambia wasihuzunike wala kuwa na hofu, kwani yeye yuko pamoja nao mpaka ukamilifu wa dahari. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20. Na kuwa atawaletea zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wao daima. Wapendwa wasikilizaji, msaidizi ambaye Kristo anatuahidi kuja kwake, kwanza ni uthibitisho wa kumshuhudia Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu kweli. Rejea waraka wa mtume, rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 32. Lakini pia ni uthibitisho wa ukamilifu wa ahadi ya kimasia ambayo Mungu mwenyewe anaitimiza kupitia kuondoka kwa mwana katika ulimwengu huu baada ya kutimiza kazi ya ukombozi wa mwanadamu kupitia mateso, kifo na ufufuko. Na kuwa msaidizi huyo atatukumbusha yote tuliyofundishwa na kuelekezwa na Kristo. Wapendwa, upotevu wa imani katika mioyo yetu ni chanzo cha kutufanya tutende kinyume na mapenzi yake Mungu. Kristo anatukumbusha kuwa huyo msaidizi atakuwa ni kielelezo cha amani kwa kuleta haki na hukumu. Yeye ataamua kwa haki na zaidi atahukumu kadiri ya mapenzi yake Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 8 hadi ya 9. Wapendwa wasikilizaji, tunapoendelea na kipindi cha Pasaka, Pasaka ni ushindi wa ukombozi wa mwanadamu na ni furaha pia kwetu. Ni furaha kwa sababu ni jambo la imani, kwa kuwa ni uamuzi wa juu kabisa wa Mungu mwenyewe katika uumbaji na katika historia, ili mwanadamu aachane na mambo ya giza na apate mwanga katika maisha mapya kupitia Kristo mshindi aliyeyashinda mauti kupitia ufufuko wake. Fumbo la Pasaka linatukumbusha kuwa kifo cha Kristo ni ukombozi wa mwanadamu kutoka dhambi, kama ambavyo mwinjili Yohane anatueleza kuwa ni lazima Kristo aende zake ili msaidizi aje. Kwenda kwake Kristo huko ni lazima kupitia mateso ambayo mwanadamu anapata ondoleo la dhambi. Aidha, ufufuko wake Kristo Yesu unatufungulia njia ya kuendea uzima mpya, kama anavyotuahidi kuwa yeye atakuwa nasi katika makao anayoenda kutuandalia. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 2. Hivyo tumuombe Kristo mfufuka katika kipindi hiki cha Pasaka, maisha yetu yafanywe upya kupitia ufufuko wake Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Christopher Matokeo kutoka Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.